Basi na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu, utubariki kwa neno lako. Nena pamoja na kila mmoja wetu tukiwa kwa kanisa la Emmanuel Tulon, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuketi chini tafadhali. Wakristo wote ambao wamekusanyika hapa, muniruhusu ama niseme ojomo, muniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Amen. He loves not keep tired. Leo nataka kuanza kuhubiri kwa kuuliza swali hii. Ingo, wewe ni nani? Hey, wewe ni nani? Mwingine akaniambia, padri, haujui. Wewe ni chenye unaonesha ukiwa umetingizwa. Wakati unachokozwa ndio watu watajua wewe ni nani. Mwingine akasema wakati mtu anachokozwa ndio unajua yeye ni nani. Mwingine alipochokozwa akasema stupid in Jesus name, hata mimi naweza kukutukana. Yaani wakati unatingizwa, yenye iko ndani yako inaonekana. Nataka niwaambie, huko na watu wengine wanatupa maneno baada ya kuchokozwa. Kuna wamama, kuna mama moja nilisikia alikuwa wa chama cha MU. MU anaimbanga Mothers Union ni nini? Ni chama cha kina mama waliojitoa kwayo kuilinda ndoa. Mtoto akamtukana, mtoto akamchokoza kwa jikoni, alitupa neno kilo 20. Ye, huyu mama ni nani? Bado naendelea kuuliza swali hii. Je, wewe ni nani? Ingo, wewe ni nani? Mwingine akaniambia, padri, si ukitingizwa tu peke yake, wewe utajulikana ukijaribiwa. Siku moja nilikuwa na shilingi 100 peke yake kwa mfuko. Ukiwa na pesa peke yake kwa mfuko na uingie kwa matatu, ukifika kwa matatu unalipa hiyo pesa kwanza, ndio chochote ikitokea umelipa pesa. Mimi kama padri nikatoa hiyo 100 nikapatia kondakta tukiwa Kiminini, nilikuwa naenda Kitale, ilikuwa 50 bob. Nikajua atanirudishia 50 shillings na kurudi nitarudi nyumbani salama. Nasema wewe ni nani? Utajulikana ukijaribiwa. Wacha nipatie huyu jamaa 50 bob, nikajua hata chochote ikitokea pesa yote nimepeana. Kitambo magari ilikuwa inapitianga showground hapo nyuma na kutokea kwa ofisi ya DC ilikuwa hapa mbele na kuteremka hapo chini. Wakati tulifika hapo chini, kwa sababu nilipa zamani, kondakta akasahau kiutie, hakujua nilimpatia ngapi, na badala ya kunirudishia shilingi 50 akanirudishia shilingi 450. Wacha nikwambie, utajulikana majaribu ikija. Yaani nikaona sina pesa na nimepatiwa 450. Karibu niingize kwa mfuko niseme Mungu amejibu maombi yangu, lakini nikajua utajulikana majaribu ikija. Nataka nikuambie wapendwa, nikasema nikiweka hii pesa kwa mfuko sitatoa. Nikaambia kondakta, hii pesa ambayo umenipatia si yangu yote, 400 chukua ni yako, yangu ni finje peke yake. Yaani shilingi 50 kidogo cha juu, ile ingine ni yako. Nikampatia. Na tuliposhuka hapo town, nikashuka kutembea. Nikaangalia ndugu mmoja, alikuwa mzee mmoja wa mshiriki wangu, saa hii alitutangulia, anaitwa mzee Chris Mulumia. Akaniambia, Chesosi, habari ya mchungaji mzuri sana, sijakuona kwa muda, hata sikuwa najua ATM siku hiyo. Akasema ningojee hapa. Akaingia akafinya ukuta, nikaona ametoka na shilingi 1000 kunipea. Nikasema kumbe kama ningepokea majaribu ningekosa 600 na ningepata changamoto.
Nataka nikuulize, wewe ni nani? Utajulikana ukijaribiwa. Saa zingine shida imekuwa nyumbani ama magonjwa, ama saa zingine watoto wanakusumbua. Wakati wa majaribu utaona mwingine anaenda kwa waganga, mwingine anasumbuka. Wakati mambo unajaribiwa ndio utajulikana ingo. Jambo la tatu, utajulikana ukipitia kwa moto. Mama mmoja msichana yake alitaka kujiua, akamwambia msichana yangu, acha nikupatie mfano huu. Akachukua karot akamwambia, shika karot kwanza. Msichana akashika, akaona karot ni ngumu, karot akaitupa kwa maji. Akamwambia mayai shika. Mayai ilikuwa ndani, ukivunja ndani mayai ni hakuna kitu, nyepesi. Akatupa kwa maji. Alafu akamwambia ona kahawa. Kahawa haina ladha, haina harufu nzuri, akaiweka kwa maji na akachemsha. Karoti iliingia kwa maji moto ikiwa ngumu, baadaye ikavunjika na ikakuwa nyepesi. Wengine watajulikana wakipitia kwa mambo, si wakati ako na pesa. Wakati hana pesa anavunjika na kusambaratika. Wengine wakaingia kwa changamoto wakiwa nje wagumu, ndani nyepesi. Lakini kama mayai inaondoka kwa maji ikichemka, nje ingawa inakuwa ngumu, nje inakuwa ngumu, lakini ndani ni nyepesi, ndani inakuwa ngumu kidogo. Lakini kahawa wakati maji iliongeza harufu ikakuwa tamu sana na hata ikakuwa nzuri sana. Je, wewe ni nani? Hata leo sitaki kusema mambo haya, nataka kuhubiri kuhusu wewe utajulikana kulingana na pahali penye unaenda. Penye unaendanga kila wakati ndio utajulikana wewe ni nani. Na mimi nakuuliza, je, unapenda kwenda wapi? Ijameiwano, wewe unaendanga wapi? Unapenda kwenda wapi? Mungu atusaidie ya kwamba tujulikane kulingana na pahali ambapo tunaenda. Nataka nikuambie kwa hii Kenya ambaye tuko sasa, wito ni mingi. Iko wito ya siasa. Kuna wengine wako na wanasikia wito wa two term, kuna wengine wanasikia wito ya one term, lakini ni wito ya wanasiasa. Iko wito ya aviator inaitwanga betting, na nakwambia hata magogo siku hizi wanajua aviator na wanajua timu inaitwa Manchester United na ingine inaitwa Borussia Dortmund na hata Real Madrid. Hata hao wanafanyanga betting. Iko wito wa betting, na nasikia Aviator imekaranga vijana, imekaranga wamama, na hata kuna watu wamepoteza shilingi 250,000 ambaye mtu hajawahi toa kwa kanisa. Wito ni mingi, wito ya Aviator. Hata waganga wanasema daktari mashuhuri kutoka Kitui anatibu shida ya wanaume. Sijui shida ya wanaume ni gani, lakini wanasema wanaweza kutibu mange ngo ngale ngo ngochocho. Lakini kuko na wito aina mingi Kenya. Je, wewe utaitikia wito gani? Nakwambia iko wito wa simu. Watu wengine siku hizi wakifika nyumbani, simu ndio kila kitu. Hata ukiitwa hauoni simu. Kuna mtu mmoja siku moja nilimtembelea, alikuwa mgonjwa wakati simu iliingia kwa maji, kwa sababu simu ni kila kitu. Biblia inasema mtu utamjua. Kuna watu wanaendanga pahali pawili. Kuna watu ambapo wanaenda pahali ambapo roho inabarikiwa, na kuna wengine wanaenda pahali ambapo roho inafanywa kuwa ngumu. Je, we unaendanga wapi? Unaenda pahali ambapo roho inabarikiwa? Unapenda kwenda penye roho inabarikiwa, ama unapenda kwenda penye roho inafanywa kuwa ngumu? Nataka niwaambie kwamba Zaburi ya kwanza inasema heri mtu yule amebarikiwa, kikeberur chi age tugul ambaye asiyekwenda Ambaye asiyekwenda. Kwanza wanaanza kusema heri mtu yule asiyekwenda, hakusimama, asiyekwenda kwenye njia ya uovu. Heri mtu yule, mtu ambaye anaenda penye roho inafanywa kuwa ngumu, ni yule mwenye anaendanga katika njia ya watenda maovu. Je, unapenda kwenda wapi? Wala kusimama pamoja na watenda maovu. Penye unakwenda, penye unasimama, wewe unapenda kusimama na nani? Wanasema show me your friends and I will tell you your character. Nionyeshe marafiki yako na nitakwambia wewe ni nani. Wewe unapenda kusimama na nani? Nataka nikwambie, ukisimama na watu ambaye wanatafuta maneno ya uganga, hata wewe utafuata wao. Ukisimama na watu wenye wanapenda siasa sana, hata wewe namna moja ama nyingine. Siasa si mbaya, siasa ni nzuri, lakini iko ingine ambaye haileti maana ya kutukanana, kuchimbana na kusengenyana. Nataka nikuambie, penye unasimama, penye unaenda na penye unaketi, unaketi wapi? Kuna wengine wanaketi na wazee pali pengine kila wakati. Nataka niwaambie wapendwa, penye unaketi, penye unakwenda, penye unasimama, itaamua wewe kama unaenda penye iko baraka ama penye roho inafanywa kuwa ngumu. Iko watu wengine baada ya kuketi na watu wengine anaenda kuuza shamba. Roho imekuwa ngumu mpaka anauza shamba. Hata watoto hawatasikia chochote, yaani yeye roho yake imekuwa ngumu. Kuna wengine baada ya kusimama na watu fulani anauza ng'ombe. Baada ya kusimama na watu fulani au kwenda pahali fulani, roho yake inaharibika. Kuna watu ambaye wameharibu jamii zao, wameharibu nyumba zao, hata wameharibu imani yao kutokana na penye wanakwenda. Lakini kuna wale ambao wamebarikiwa, ambao wanakwenda pahali ambapo neno la Mungu linahubiriwa, ambao wanatafakari neno la Mungu usiku na mchana, na wanakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, ambaye kila wakati wanakuwa na kuzaa matunda. Nataka kukuuliza kama kanisa, wewe mnakwendanga wapi? Kuna pahali ambapo wanakaa, yaani wanakaa kwa mikutano ambaye haizai matunda. Yaani kuna kanisa ingine walikuwa wanaita always in committee, kila wakati ni kukaa lakini hakuna matunda. Mungu atusaidie tunapoketi chini, tukae pahali ambapo neno la Mungu linatuongoza na tutazaa matunda. Zaburi yetu ya siku ya leo ambayo tumesomewa ni Zaburi ya 95. 95. Waanglikana wanaita Venite, yaani kwa Latin inamaanisha njooni. Niliwaambia kuna sauti mingi. Kuna sauti ya Avieta inaita watu njooni, lakini pia kuna sauti ya Bwana ambayo inasema njooni. Kuna watu wengi ambaye wamepoteza maisha na wamejinyonga kwa sababu ya kuitikia njooni kutoka pahali pengine, lakini wengi wamebarikiwa wakisikia njooni, mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu wetu, ndiye aliyeumba nchi, vilindi vya milima vilindi viko mikononi mwake, bahari ndiye aliyeifanya, na mikono yake aliumba nchi kavu. Njooni tuabudu na tusujudu, tumpigie magoti, kwa kuwa Bwana ndiye Mungu wetu, yeye ndiye alituumba sisi tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu, kama vile kule Meriba, kama siku za Jangwani, hapo waliponijaribu baba zenu, wakanipima, wakayaona matendo yangu. Miaka 40 na nusu nikana kizazi kile, nikasema hao ni watu waliopotoka mioyo, hawazijui njia zangu. Nikaapa kwa hasira yangu, wasiingie rahani mwangu. Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Basi nataka kuhubiri kuhusu ninatamani kwenda pahali ambapo roho yangu itabarikiwa. Ninatamani ameje awo ole gigeberu ole mageberur muguleldonyu. Nataka niende pahali ambapo roho yangu itabarikiwa, na nitafanya hivyo kwa vitu vitatu, na nitamalizia kwa kuambia sitaki kwenda pahali roho yangu itafanywa kuwa ngumu. Jambo la kwanza, nitaendaje pahali ambapo roho inabarikiwa? Jambo la kwanza, nitaenda pahali ambapo nimeitwa kumtumikia Bwana kwa furaha. Nimeitwa kumwabudu Bwana kwa furaha. Nitaenda pahali ambapo nimeitwa. Zaburi hii ya 95 Venites. Watu hawajui ni nani aliandika, lakini mwandishi mmoja anaitwa Jerome, ambaye alikuwa ni mtafsiri wa Biblia na msomi na mhubiri wa kanisa. Yeye akasema ni Daudi ndiye aliandika. Daudi aliandika kukumbusha watu na kuwaita waje kumwabudu Bwana. Hapa ndio pahali ambapo roho inapokea baraka. Kuna wito mingi ambayo watu wameitwa leo, lakini hapa ndio pahali ambapo tunaitwa kupokea furaha. Jambo la kwanza, tumeitwa na Mungu. Ni Mungu ndiye ambaye amekuita, ingawa kila mtu alitoka kwake, lakini tuliitikia wito wa Mungu. Haijalishi kenye uko naye, haijalishi nafasi ambayo uko naye, una baraka ikiwa utaitikia wito wa Bwana wa kuja katika nyumba ya Bwana kwa kanisa ambayo inaitwa Emmanuel Tulon. Ni wito wa Bwana. Kuna baraka ukiitikia wito wa Bwana. Kuna watu naimbaga, unaitwa itika tu umwende Bwana Yesu, sifiche makosa yako, ungame dhambi zako, Kristo tu umwamini ndiye njia ya mbinguni. Yaani tumeitwa, kila mtu ameitwa, haijalishi anatoka wapi, kila mtu gagegu wewe, kila mtu ameitwa. Hii wito ya kuja hapa Tulon Parish Gathering sio wito ya mchungaji tu peke yake, sio wito wa Leirida peke yake, ni wito wa Bwana, na yeye ameita kila mtu ambaye alitikia hii wito. Kuna wale ambao wameitikia wamekuja, na hapa ndipo Bwana anaamuru baraka. Ya kusema ya kwamba haijalishi hali yako, hata historia yako haijalishi, kuna baraka ukiitikia wito wa Bwana. Ndani waambie mimi historia yangu haikukuwa mzuri sana. Nikiwa form 3 miaka 15 nilipanga kuchoma shule inaitwa Friends School Kamusinga. Na kama tunge succeed hakungekuwa na Kamusinga, tungechoma. Barua yangu ya suspension ikaandikwa, conspiring to burn the school is not a laughing matter. Your son is callous and evil-minded. He is not supposed to be mixed with right-thinking Kenyans. A safe place for him is in a prison cage. Yani headmaster aliponiona akaona huyu Chesosi ni beyond repair. Kama baiskeli ambayo ina frame ama frea, yaani penye unapeleka ni scrap yard. Lakini siku moja nikaitikia wito na mimi nikawa mchungaji. Nilikutana na rafiki yangu baada ya miaka kadhaa, akaniambia, Chesosi, niko na pesa, nimeibia baba yangu gunia 20. Ukitaka tutakunywa chang'aa ama ya duka yote, niko na pesa. Nikamwambia uko sawa, isipokuwa kitu kimoja, niliitikia wito na mimi ni mchungaji. Akaniambia, Chesosi, wewe ni mchungaji? Nikamwambia ndio. Akaniambia kama wewe ni mchungaji, kila mtu anaweza kuwa mchungaji. Nikasema ni kweli, kila mtu anaweza kuwa mchungaji akikubali kuitikia wito. Je, utaitikia wito? Leo Mungu anakuita hapa kwa kanisa ya Emmanuel. Emmanuel inamaanisha Jehova Kobotech, Mungu pamoja nasi. Je, umekubali kuitikia wito? Una baraka, roho yako inapona ikiwa utaitikia wito. Nataka nikwambie wito wa Bwana sio tu kwa kanisa peke yake, hata yeyote, haijalishi uko wapi, unaweza kuitikia wito. Kwa nini tunaitikia wito kwa furaha? Jambo la kwanza, tunaitwa na Mungu ambaye ni muumbaji. Vilele vya milima viko mikononi mwake, bahari ni yake, yeye ndiye aliyeumba na nchi kavu. Kwa hivyo mimi naitikia wito wa mtu ambaye hakuna neno lisilowezekana kwake. Nikiwa mgonjwa najua nitapata uponyaji. Nikisumbuka nyumbani, God is bigger than my problem. Wo Jehova, kosir tugul cheimo. Mambo ambayo inanisumbua, Mungu ni mkubwa. Tumekuwa tukiongea, nikikuja kwa gari, jamaa mmoja ameniongelesha, alikuwa driver. Tulikuwa tu watu wawili peke yake. Akaniambia, mchungaji, mbona watu wanajiua siku hizi? Hata wakati mwingine nasikia kwa roho yangu, nasikia uchungu, na saa zingine inatulia. Nikamwambia Mungu, ukijua Mungu ndiye aliyekuumba na hata dunia yote ikitetemeka, uko na Mungu muumbaji. Nataka ukiondoka Jumapili hii urudi nyumbani, kumbuka kuitikia wito kwa furaha ya kuabudu Mungu ambaye ni muumbaji. Wapokoto naimanga kuro Yesu pigo tukulo Bwana opwana lapai. Yaani anaita watu wote kwa kuwa yeye ni muumbaji. Hakuna neno lisilowezekana kwake. Na nakwambia kila mtu kuna maneno inayosumbua kila mtu. Hata ukificha, kila mtu ako na mambo yake ambaye inamsumbua. Mengine unaambia watu, mengine ni private and confidential. Yaani ng'alek chekuk chebo private ni yako ya kibinafsi. Lakini nashukuru Mungu mwenye ananiita ni muumbaji. Hakuna neno lisilowezekana kwake. Mwambie Yesu anaweza mambo yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza, mwenye anatuita ni Mungu wa wote. Jambo la pili, mwenye anatuita tumwabudu kwa furaha ni Mungu ambaye ni muumbaji. Jambo la tatu, mwenye anatuita ni Mungu ambaye ni mpaji. Yeye ndiye anayepeana. Nilipoenda kusoma Uganda, nilisoma kwa kina ndugu Luka. Kwa kina ndugu Luka huko penye walitoka ndio nilisoma diploma. Shule inaitwa Kenya Highlands. Siku hizi inaitwa University, siku hiyo ilikuwa inaitwa Kenya Highlands Bible College. Nilisoma huko diploma. Nikaenda degree wapi? Uganda. Siku ya yenye nilienda Uganda nilinyoa kichwa Jordan. Jordan ni kunyoa kichwa inakaa kama sufuria. Flat.
Kama hii.
Oh. Oh, Kirui anasema kama yake. Nilipofika huko Uganda siku ya kwanza, unajua Kenya unachunga pesa sio mzigo. Kumbe Uganda unachunga mzigo sio pesa sana. Sasa mimi nikachunga sana pesa yangu. Kumbe hao wanapangia mzigo. Yaani kugeuka kuingia kwa gari nilishangaa. Hakuna bag. Ndani ya hiyo bag nilikuwa na diploma yangu ndani, certificate, suit, Biblia hata ambayo imeandikwa jina yangu hata sijawahi kuitumia tena zaidi ya miaka 20. Lakini Mungu ni mpaji.
Nikaenda kuripoti kwa college nikijua nitapokelewa kwa imani. Kama huna Mungu wewe ni maskini wa maskini. Unajua shamba inaweza potea. Kuna watu walikuwa na shamba eka 3,000 ya shamba, saa hii mamii. Hata unajua jamii inaweza kukuacha, hata marafiki wanaweza kukusahau. Kwanza ukiwa fukara. Kuna basi ingine, kuna lori ingine walikuwa wameandika kuwa fukara, ujue tabia ya mke wako na umbwa yako, hata inaweza kukuuma. Unaona huyu hakuna chochote. Leo niwaambie hii dunia iko maneno, lakini kuko na mmoja hawezi kukuacha. Jina lake ni nani? Yesu Kristo. Yeye ndiye mpaji, yeye ndiye anayetupea vitu vyote. Kesho yake nikasema wacha nitapokelewa tu college kwa neema, kwa sababu kwa imani hakuna kitu, sina certificate. Nilikuwa nimesoma, sasa diploma imepotea. Nikaenda, wakanipokea, lakini wakaniambia tutahitaji hizi certificate. Nikaenda kuripoti kwa police Uganda. Polisi wa Uganda wanavaa gumboots. Hata nikaona hii watu wanaweza pata kweli. Lakini anyway, haisuru, waje niseme tu hii maneno. Wakaandika report, wakaandika report, wakaniambia wacha tukwambie ukweli wa mambo. Hii certificate haitawahi patikana. Watu wakimaliza kuiba, wakichukua hizo vitu wanatupanga Lake Victoria. Lakini mimi nimeitwa penye kuna baraka. Mungu wetu ni mpaji. Hata yenye polisi wamesema haiwezekani, Mungu anaweza kutupa. Baada ya mwezi mmoja, kukata hadithi ndefu iwe fupi, nilipata certificate. Nilikuwa na imani nitapata certificates peke yake, nikapata. Niko naye kwa sababu Mungu ni mpaji. Chenye unasumbuka naye, Mungu ni mpaji, yeye atakupa. Walikuwa wanaimbanga gonu Yesu tuguk sominendet sigogoni Kiptayat. Umeitwa, lakini wakati mwingine Mungu ambaye ni Mogorik anakuita Jumapili, na busaa inaita watu upande hiyo, na jang'aa na waganga. Watu badala ya kuitikia wito wa Mungu wanaitikia wito ya chang'aa kwa area. Ndio unaona akitoka roho imekuwa ngumu na nyeusi, anaenda kuleta shida kila pahali, na kuomba uitikie wito ya huyu Mungu ambaye ni mpaji. Jambo la tatu, itikia wito wa Mungu ambaye ni Mwokozi. Yeye anaokoa watu, anaokoa watu kutokana na dhambi. Kwanza anabadilisha safari yao. Waanglikana kuna wimbo tunaimanga, umsafiri wa mbinguni umwangalie Yesu. Yaani tulikuwa tukielekea jehanamu, lakini mwenye ametuita, wakati unampokea anabadilisha safari yako na anakufanya uwe msafiri wa kwenda mbinguni. Jambo la pili, yeye anatuokoa kutokana na nguvu ya dhambi. Sio dhambi inatutawala tena, ni Yesu ndiye anayetutawala. Naomba ya kwamba uachie Yesu atawale mdomo yako, atawale mawazo yako, atawale kila kitu ambacho uko naye. Yesu atawale. Kitambo walikuwa wakiimba atawale.
Atawale tu, mwachia Yesu atawale.
Sijui kwa nini ingawa tunaimba Yesu atawale, pesa yenye imekataliwa kwa saluni, pesa yenye imekataliwa na boda boda ndio inapatikana kwa kanisa. Sijui kwa nini, lakini Wakristo bado wanaimba atawale. Lakini si nyinyi, najua mnafanya vizuri. Siku moja nilitembelea mama yangu marehemu, nikapata ako na hii mandururu na mapeni. Nikamuuliza, mama, hii unatoanga wapi? Akaniambia, mimi nahesabungu sadaka ya kanisa. Vitu ambavyo vimekataliwa vyote ndio wakati mwingi tunalete kanisani. Angalia maragwe. Kuna siku tulikuwa kwa parokia moja, sitaki kutaja, maragwe yenye imeoza ndio iletwe kama mavuno.
Ng'ombe hata yenye haiwezi enda kwa soko sasa, hiyo ndio inasukumwa kanisani. Tena nikuulize, inaitwa okoa. Lakini wakati mwingi hata haiwezi okoa. Hata mwenye mnaita kuuza anasema hii ng'ombe kama si 2,000 kaeni naye, anajua hiyo itakwenda. Nataka kukuuliza ya kwamba Mungu atusaidie, atusaidie tukumbuke ya kwamba yeye ambaye anatuita ni Mwokozi, ni mpaji, na yeye ni mfalme wa kila jambo. Jambo la kwanza, nitaitikia wito, niende pahali ambapo ninaitwa kumshangilia na kumsifu Bwana kwa shukrani. Tena anasema mwimbie Bwana, mpigie kelele. Namna ya kumsifu, mpigie kelele, mwimbie, mpe shukrani. Nataka kusema ya kwamba ni vizuri kutoa shukrani. Nilisema mimi nimekuwa padri miaka mingi, sijawahi ona Bwana ameleta shukrani kwa sababu ya bibi yake. Sijawahi ona. Wanatoanga shukrani kwa ng'ombe ambaye imezaa nyumbani. Na hii shukrani ya watoto, hiyo ni formula pia ya kanisa. Lakini mtu kusema mimi naleta tu shukrani kwa sababu ya bibi yangu, licha ya changamoto ambazo niko nazo, amenivumilia na amekaa na mimi. Na mimi pia sijawahi ona mama ameleta shukrani kwa ajili ya bwana yake. Kuna mzee mmoja aliniambia Kiminini zamani, ati Kiminini kuna wamama 6,400 wajaolewa. Sikumwambia hiyo hesabu alitoa wapi. Lakini kama umeolewa, haijalishi anakaaje, lakini ni vizuri kushukuru ya kwamba uko naye. Ndiposa shukrani inatakana kuwa ya maana. Ni vizuri kuhesabu baraka. Wakati mwingine tunaangalia chenye hatuna, tunasahau chenye tuko naye. Unaweza sema watoto wangu wanakula sana, wanasumbua, lakini unasahau kuna wengine wametafuta watoto hawajawahi pata. Ni vizuri tumwendee Bwana kwa shukrani. Jambo la pili, mwenye ameniita anataka ninyenyekee na nimpigie magoti. Kwa nini nimpigie magoti? Kwa sababu yeye ni Mungu wangu, nina uhusiano na yeye ya kibinafsi. Ninaomba Mungu akusaidie akuwe Mungu wako, sio Mungu wa mwingine, akuwe Mungu wako. Tafuta uhusiano na Bwana, tafuta umjue. Biblia inasema wawili wanaweza tembea bila kushirikiana. Can two walk together unless they agree? Anasema tazama, nasimama mlangoni na bisha, yeyote akinifungulia nitaingia na kukaa pamoja nanyi. Naomba Mungu akusaidie, naomba Mungu akuelekeze na akukumbushe ya kwamba yeye ni Mungu wako. He is your God. Jambo la pili, sisi ni watu wake. Ametuita kwa majina. Wewe ni mtu wa Mungu, mwana wa Mungu, ama mtu wa ulimwengu tu. Unaweza kuwa mtu wa ukoo yako, wewe ni mtu wa familia yako, lakini leo ni vizuri uwe mtu wa Mungu, tena kondoo wake. Unajua kuko na tofauti ya kondoo na mbuzi. Ukipatiwa kuchunga gani huko na shida? Kwa nini? Mbuzi inasikianga maneno kweli? Mbuzi inatii. Mimi nakuuliza, ukiingia kanisani, wewe ni kondoo ya Mungu ama mbuzi ya Mungu? Unajua inategemea. Anasema sisi ni kondoo wa malisho yake. Mungu atusaidie tuwe kondoo wa Mungu, usikie sauti yake na kutii na kumfuata, ndio kuna baraka. Kuna wimbo tunaimbanga amini utii, na inanipeleka kwa jambo la mwisho. Najua nasikia hapa ni parish ya town. Mimi ni padri wa mashambani, lakini hapa kwa town kabisa. Nne, town nne.
Sasa wacha nimalizie hapa. Kama ingekuwa reserve tunaendanga 1 hour, lakini kwa sababu niko town Emmanuel Tulon Church, wacha nimalizie hapa kusema tumeitwa kusikia sauti yake. Mungu ametuita tusikie sauti yake na kutii, ndio tutapokea baraka. Lakini tukiwa na moyo mgumu, tukikosa kutii, tutakuwa na moyo mgumu. Nataka kusema ya kwamba unapokuwa na moyo mgumu, kitu cha kwanza unakuwa na tashwishi kwa kila jambo. Kuna watu ambaye wanaendea roho ibarikiwe. Kuna wale ambao wanaenda pahali ambapo roho itakuwa ngumu. Watu ambao wanaenda penye roho itakuwa ngumu, kitu cha kwanza wanatashwishi. Mungu anasema ya kwamba ukijitolea zaka na mavuno na shukrani utabarikiwa. Lakini wakati mwingi unakuwa na tashwishi, unasema hapana, wewe ndio unajua zaidi. Mwanadamu ni vizuri uwe na tashwishi, lakini chenye Mungu amesema ni kweli na amina. Nataka nikuombe wapendwa, usiwe na tashwishi, sikia sauti yake na kutii. Siku moja roho ikiwa ngumu haupokei baraka. Siku moja tulienda pastro. Unajua pastro, mimi napenda pastro kwa sababu ukienda pastro ni lazima utazungumza na utakula. Unajua kazi ya padri ni mbili. Kazi yetu sisi wachungaji ni mbili, kuongea na kukula na kwenda. Kama vile nimekuja hapa, nimeanza na kukula, kuongea na mimi nitaenda. Vitu tatu tu peke yake. Nini najaribu kusema, tukatembea kwa huyo mzee, ilikuwa pastro wakati huu ya shukrani. Kaambia, ndugu, unaitwa na Bwana ujitolee. Si hata unaitwa na kanisa, unaitwa na Bwana ujitolee. Shukrani ya mavuno, shukrani kwa kazi ya Mungu. Yeye alikuwa ni mtu wa kusema mambo yake wazi. Akasema hii kanisa kwanza mnasumbuanga sana, hii mimi sitatoa. Tukaambia tafadhali. Unajua ukiwa padri unaongea polepole, tena unaweka mkono nyuma, tafadhali. Saa zingine Mungu atakugusa utatoa. Akasema hapana, mimi nimeshaamua. Tena mambo yangu ni wazi, mimi sitatoa. Akaitwa kwa roho kuwa ngumu. Ukajaribu kuongea naye, akasema achicha, mimi sitatoa. Na si ati mimi ni Mwanglikana tu kutokea hapa, kutokea hata huko nyumbani. Hatusumbuliwi kama nyinyi, mimi sitatoa. Kama wachungaji tukamuombea baraka, tukaenda. Unajua unaweza pata baraka ya padri ukose baraka ya Mungu. Sisi tulitoa baraka, lakini saa zingine Mungu hakuwa amebariki huyo, kwa sababu alikuwa ameingia kuwa na roho. Unaposikia neno lake, usifanye migumu mioyo yako, kama vile kule Meriba, kama siku ya Masa jangwani, hapo aliponijaribu baba zenu, wakanipima, wakayaona matendo yangu kwa miaka 40, nalihuzunika na kizazi kile. Nikasema hao ni watu waliopotoka mioyo, hawazijui njia zangu. Nikaapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu. Yeye akawa na tashwishi, tukaomba baraka sisi tukaenda. Yeye alikuwa amefuga kuku 400 na alikuwa anajua kuchanja, kufanya nini. Siku moja aliamka yote, baada ya siku 3 yote hakuna. Mpaka akasema, nyinyi watu wa kanisa muliroga kuku yangu, lakini hakuna mtu aliroga. Ni uamuzi, unaamua kwenda penye roho inapokea baraka ama roho itakuwa ngumu. Wewe utaamua gani leo? Mungu atusaidie. Enda penye roho inafunguka na kupokea baraka. Roho ambayo inakuwa ngumu, kitu cha kwanza iko na tashwishi. Kitu cha pili iko na uchoyo. Sijawahi ona mtu mchoyo mwenye ana furaha. Watu wachoyo kila wakati Wamekasirika. Ukiingia kwake anapiga hesabu, sukari itapunguka. Anasema huyu mtu kwa nini atatoka saa ngapi aende? Nataka niwaambie, sijawahi ona mtu mchoyo mwenye ana furaha. Ndio Biblia inasema Mungu anabariki atoae kwa moyo mkunjufu. Naomba ya kwamba roho ngumu kila wakati ina uchoyo, na wakati mwingine kulalamika, murmuring. Hao watu wakanungunika na kulalamika. Naomba ya kwamba usiwe mtu wa kulalamika, unakosa baraka. Toa ambaye unaweza. Mungu hahitaji chenye hauna, anahitaji chenye uko naye, sio chenye hauna. Hawezi kukuitisha chenye hauna, anakuitisha chenye uko naye. Ndiposa Waanglikana wengine wanakunja uso, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako, e Mwokozi sitoi. Na kweli hatoi yote. Sasa mbaya nataka kusema ya kwamba moyo na fedha inaenda sambamba. Utajua mtu anapenda kitu kwa vile anavyotumia pesa yake. Ukiangalia mtu anapenda watoto wake, anapeleka the best school ambaye yeye anaweza, hata kama ni hiyo public school. Amenunua viatu, hata kama sio Tavis, amenunua viatu ambaye anaweza. Kupenda na kutoa inaenda sambamba. Ukipenda Mungu unajitolea kwa moyo wote. Kitu cha tatu, roho ambayo inakuwa ngumu ni roho ambayo iko na kiburi. Mtanifanyia nini? Mtanipeleka wapi? Siku moja nilikuwa na leirida mmoja, tulikuwa tunatembea, kuwa mshiriki, hakuwa mshiriki, tukaangalia amevuna maragwe safi sana. Huyo leirida akamwambia, sasa wewe tafadhali peleka kanisani. Akasema watu wa kanisa walikuwa na mimi nikipanda hii maragwe. Na ni kweli hakutoa. Mimi hiyo story nikasawia hapo, nilifikiri sitasikia kuhusu huyo mtu. Huyo Leirida baada ya mwezi mmoja akuja kunipigia story, akaniambia, padri, nimeona leo maajabu. Unakumbuka ule mtu alitujibu siku ile? Nikamwambia ndio, namkumbuka, siwezi sahau hiyo maneno. Akaniambia leo nimepigiwa simu, kumbe akajaribiwa akaiba kondoo ya Leirida mwingine akaweka kwa baiskeli. Baada ya kumaliza hiyo maragwe kukula, unajua ukikula we mwenyewe, akaiba hiyo kondoo na alikuwa anapeleka sokoni Kamkuywa. Alipotaka kupitia shortcut, kumbe siku hiyo polisi wameenda patrol shortcut, na polisi wanajua. Kufika kondoo amefunga kwa crate, kofi hii ni ya wapi? Sema nimeiba. Wakapigia simu ule Leirida mwingine, alikuwa siku hiyo kwa shule, angeweza kwenda. Akapigia huyu Leirida mwenye tulikuwa naye, akamwambia enda angalia maneno, suluhisha. Kufika huko akatarajia mwizi ni mwingine, akapata ni ule mwenye alisema watu wa kanisa hawakunisaidia kupanda hii. Leirida akaniambia, nilimkumbusha, unakumbuka maneno ulisema? Akasema wachana na hiyo maneno, sitarudia tena. Lakini nakuambia kwamba kitu cha kwanza ukitaka roho ya baraka, kitu cha kwanza wachana na roho ngumu ya kiburi na uchoyo na kusumbuka. Roho ya baraka, kitu cha kwanza unatubu. Tubu pahali ambapo umekosea. Nataka kusema ya kwamba ukitubu ndio kuna baraka. Hakuna baraka bila kutubu. Jamii yetu inatusema sisi wanaume ndakana tukae ngumu, lakini mbele za Bwana sote tunastahili kuyeyuka, ndio roho yetu ipokee baraka. Tubu. Unajua inafika hata ukiwa mzee wa boma, itafika pahali hata kusonga hutaweza. Sema, niletee hii kiti niwekee hapa. Sasa hiyo umechoka bwana. Wale ambao ulikuwa unavurutia chini watakuacha, jua itakutandika. Ndio utagundua kumbe kutubu. Jua inachapa jamaa mpaka inaisha.
Kifua ilikuwa kubwa, sasa hii imekaa kama ya kuku, hakuna namna. Unaimba tu Bwana Yesu atakuja, vumilia inyalil. Sema chobutai ai magengu. Matingo minyali amangu. Kwa sababu kwa jua hakuna mwingine wa kusaidia. Kutubu ndio kuna baraka. Kitu cha pili kushuhudia, na kitu cha tatu kujitolea. Nikimalizia leo, nataka kukuuliza, je, unataka kwenda wapi? Unataka kwenda pahali ambapo roho itapokea baraka ama pahali ambapo roho itakuwa ngumu? Naomba ufungue roho, hata kama unajua hata kangumu ikijikasa sana inaweza pasuka. Nataka nikwambie, fungua roho, jitolee, badilika na utaona baraka. Mungu wa amani awabariki.
Amen.
Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Nataka niombe pamoja nawe. Kama kuna jambo unahitaji Mungu ambaye ni Mwokozi, unahitaji Mungu ambaye ni muweza na mpaji, nataka nikuweke mbele za Bwana. Kama unahitaji roho ifunguke na uweze kutubu, na baada ya kutubu ushuhudie na ujitolee, ambia Mungu afungue roho yako. Nataka kuambia Wakristo wanapenda Safaricom kushinda Mungu. Ukiangalia pesa yenye unaweka kwa Safaricom kwa mwaka, yenye unatoa kwa kanisa, na bado tunaimba yote kwa yote kwa Yesu, yote kwako Ee Mwokozi sitoi. Nahitaji kuomba pamoja nawe. Kama unahitaji kuomba pamoja nami, simama pahali ambapo uko, nitakupeleka mbele za Bwana kwa maombi na tuombe. Kama unahitaji niombe pamoja nawe, simama, nitakuweka mbele za Bwana. Kuna wimbo walikuwa wakiimba Lela, stanza moja tu. Nani anajua wimbo?
Haleluya, oh boy boy,
Baba Mwenyezi na mwenye rehema, watu wako wameitikia wito wako na wamesimama ukijua mahitaji yao. Kwa neema yako kutana na mahitaji yao, wasaidie na kuongoza. Baba Mwenyezi, wewe ndiye unayetuita, wewe ndiye Mwokozi, wewe ndiye muumbaji na mpaji. Kutana na mahitaji yetu, utusaidie tunyenyekee na tupige magoti kwa kutambua sisi ni watenda dhambi na tunakuhitaji. Baba mwema, utusaidie tutubu, utuponye na kutana na mahitaji yetu. Bariki kanisa hili la Emmanuel. Baba mwema, uwasaidie na kuongoza. Tuacha baraka, amani na ushindi yako iwe juu yao, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Yeah.
Uketi chini tafadhali. Wale ambao ni jui, kwa majina naitwa Mchungaji Kimutai Chesosi. Wale ambao wanahisi mwingine kubwa hii, unaweza enda kwa YouTube unatafuta Ven. Ven ni VEN. Ven Dr. DR Kimutai Chesosi. Mtasikia mahubiri yangu, niko naye zaidi ya 2000 na hata ya leo nitaongeza. Mungu wa amani awabariki, na injili ni lazima Mbarikiwe sana.
Iendelee.